Kwingineko, mzozo kuhusu mpaka wa kaunti za Kisii na Nyamira kwenye mji wa Keroka ungali unaendelea kutokota hata baada ya mahakama ya mazingira na ardhi kutoa uamuzi wa kutatua mgogoro huu ambao umekuwa ukiendelea tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi. Mwanahabari wetu Vera Mora anaeleza zaidi.
Wiki tatu zilizopita mzozo huo wa mpaka kati ya kaunti ya Kisii na Nyamira uliamuliwa na Jaji Kamau Mugo kuwa asilimia kubwa ya majengo ya biashara yalikuwa upande wa kaunti ya Nyamira. Licha ya uamuzi huo, visa vya ukiukaji maamuzi hayo na vilevile mzozo vimekuwa vikishuhudiwa.
Mjiulize nyinyi wenyewe, badala ya kutuletea aibu, mwatufanya mwatusumbua juu ya biashara tuwajitafutia, hapo ndio tunapata chakula ya kufanya nini, ya kukula kila siku. Mbona mwatuletea aibu eti nyinyi ni MCA? Si mfanye nini, muangalie na nyinyi serikali, mkuje tu mfanye mjue ni Kisii County na Nyamira County kuliko kutusumbua. Tuache kufanya biashara, tuende kwa nyuma, na hapo ndio tuwapata chenye tunakula.
Shughuli za kibiashara zikikatizwa mjini humo siku nzima baada ya vijana waliobeba mawe na silaha butu kuvamia wanabiashara, jambo ambalo limlazimu kamishna wa ukanda wa Nyanza Flora Moroa kuzamia tatizo hilo.
Walikuja straight, wakaona wacha wakuweka hapa, wasahau ile ya kwao ati hawana beacon. Beacon zote ziliwekwa zikikava market upande ya Kisii na Nyamira. Hii ikiwa Kisii County na Nyamira zamani ilikuwa Kisii District zamani. Sasa kwa hivyo ile kitu nimeona jaji mwenyewe alikosea, yeye anafanya watu wapigana hapa bila sababu.
Jumatatu kulishuhudiwa hali ya utulivu licha ya minongono ya chini kwa chini kuhusiana na hali inayoendelea kushuhudiwa, na kufikia sasa hakuna ripoti ya majeruhi imeripotiwa.
Na viongozi wetu, our two governors, sit down and talk like gentlemen. Wacha hii mambo ya ubabe. Kila mmoja alichaguliwa na wananchi. Kaa chini, kama hatukukubaliana na lile jambo la koti, let us appeal. Turudi kotini, koti iseme kwamba the lower court made a mistake or the lower court was right.
Huku hali hiyo ya mgogoro ikiendelea kushuhudiwa, mwakilishi wa wadi ya Rigoma Nyambega Gisesa ambaye aliwasilisha kesi hiyo kotini sasa amerudi mahakamani tena akitaka gavana Simba Arati na baadhi ya maafisa wa serikali yake kuchukuliwa hatua za kisheria. Vera Moraa, KTN News.
Mashambulizi mapya yanayoaminika kutekelezwa na wezi wa